Kazi ya Mungu haihitaji chuki. Kazi ya Mungu inahitaji ushirikiano. Kazi ya Mungu inahitaji upendo. Kuna kitu ambacho kimetokea hivi karibuni kwa watu wawili ambao nilikuwa ninawafahamu. Mtu na baba yake wa kiroho wamegombana. Chanzo cha wao kugombana ni sadaka. Kuna kijana ambaye maisha yake awali yalikuwa sio mazuri, alikuwa hamjui Mungu. Baada ya muda fulani akakutana na mchungaji ambaye ni baba yake wa kiroho, akamhubiria Injili na yule kijana akaokoka kweli. Baada ya yeye kuokoka, Mungu akaibua karama ya uchungaji ndani yake. Ikafika muda fulani huyo kijana ikabidi aende sasa kujitegemea na yeye afungue huduma nyingine, kwa sababu tayari karama ya uchungaji ilionekana ndani yake. Huyo kijana alipambana, akapambana kweli, akatafuta eneo. Baada ya yeye kutafuta eneo, akasimika mabati, maturubai, akasimamisha kanisa. Alianza na watu wawili watatu, mpaka dakika hii wako idadi ya 10 hivi ama 15. Sasa kilichotokea ni kwamba huyo babake wa kiroho, sapoti ambayo aliyompa kwanza, alimpa spika. Alimpa spika. Basi kumbe kumpa kwake ile spika haikuwa namna ya kuipushi huduma ya Mungu ama kazi ya Mungu. Alimpa ile spika akiwa na matarajio mengine mbali na msaada. Lakini mwanzoni ilionekana kwamba zile spika zimetoka kwa sababu ya kutaka kumsapoti kijana wake ambaye alimlea kiroho. Ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Watu wengi wamegombana, wapo tofauti na ndugu zao, wapo tofauti na baba zao wa kiroho, wapo tofauti na walimu wao kwa sababu tu ya fedha. Unapoongozwa na elimu ya duniani, lazima pesa itakushinda nguvu, kwa sababu pesa ina nguvu. Pesa ina nguvu. Lakini unapokuwa umejaa elimu ya Mungu, maarifa na busara za kimungu, pesa haiwezi kukukontrol, kwa sababu kilichokuwa ndani yako kina nguvu kuliko kile ambacho kipo duniani, kwa sababu kilichokuwa ndani yako ni Mungu muumbaji wa kila kitu. Kwa hiyo Mungu anaweka mipaka katika baadhi ya vitu vyote ambavyo vinaweza kuzalisha tamaa, vyanzo vyote ambavyo vinaweza kuzalisha tamaa. Ninakupa historia fupi wewe unayenitazama ya kwamba sio kila mahali utakapokwenda kusali wana nia njema na nafsi yako. Kuna wengine wanategemea nguvu zako, wanategemea mifuko yako, wengine wanategemea kazi yako, wengine wanategemea biashara zako bila wewe kujua. Na ndio maana tunahitaji Roho Mtakatifu atuongoze. Unajua kitu cha kusema kwamba Roho Mtakatifu kutuongoza, watu wanafikiri sijui Roho Mtakatifu anapasua mbingu alafu ndo anaingia ndani ya mtu anaanza kumuongoza. Hapana. Neno la Mungu katika Biblia ndiyo Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu ni roho na Mungu ni neno. Sawa? Hizo zote ni identity za Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni neno. Na maana neno anatupa mwongozo wa kujua kwamba hapa tulipo ni sahihi ama sio sahihi, kulingana na vile watu wanavyofundisha neno la Mungu, kulingana na vile ambavyo watu wanavyowajali waumini, kulingana na vile watu wanavyotengeneza wanafunzi wapya. Kilichotokea ni kwamba yule kijana amejituma sana kwenye kazi ya Mungu hivi karibuni. Baada ya yeye kufungua mahali pake, akawa ni mtu wa kufunga, anafanya mambo makubwa sana kwenye sekta ya maombi, anawaombea watu na pia anajituma sana kwenye kuhubiri. Nitaposti video yake hapa namna ambavyo anavyofanya kazi yake. Ni mtu ambaye anafanya kazi kwa kujituma, haombi pesa, anaenda kufanya huduma ya maombi popote pale anapohitajika. Ni mtu ambaye anajituma. Sasa kile kitu baba yake wa kiroho kimeanza kumpa mashaka, kwa sababu kwa vile nilivyofuatilia historia ni kwamba baba yake wa kiroho mpaka dakika hii kanisa lake linatimiza miaka 7. Lakini kanisa lake ambalo linatimiza miaka 7 hivi karibuni linaanza kwenda kukompiti na kanisa ambalo huyu kijana wake amelifungua halijamaliza mwaka. Hicho kitu kinampa yeye uoga. Kinampa uoga na pia kinaanza kumpa mashaka ya kwamba mimi nitakuja kufanyeje kuzidiwa na huyu kijana wangu. Hizo ni akili za duniani. Hayo ni maarifa ya kibinadamu. Unajua kazi ya Mungu Inahitaji kuzaa. Usishangae wewe ni askofu, usishangae wewe ni bishop, ukaja kumzaa mtoto ambaye akaja kufungua huduma kubwa sana, kwa sababu huduma ni karama ambayo Mungu ameiweka ndani. Kila mmoja amebeba ukubwa wa karama ambayo aliyopewa. Anaweza kupitia mikononi mwako, lakini akaja kufanya mambo makubwa sana. Huyo mchungaji akaja kusahau hicho kitu, na ndio maana nasema sio kila mchungaji anayemtaja Kristo ni mchungaji wa kweli. Wengi wao ni wapigaji, wengi wao ni matapeli. Ukisoma katika kile kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 21 mpaka 23, ya kwamba sio kila waniitao Bwana Bwana, sawa, wataurithi ufalme wa Mungu. Na Yesu mwenyewe anazungumzia ni namna gani atakavyowakataa. Hivyo ninalo somo ambalo nitakuja nalo kuja kufundisha kwa nini Yesu atawakataa wakati walitoa pepo kwa jina lake, waliponya wagonjwa kwa jina lake. Kwa nini Yesu atawakataa? Yesu alikuwa anamaanisha nini? Ni jambo gani ambalo limejificha katika yale maandiko? Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, watu wengi wanagombana kwa sababu ya maslahi. Unajua kwenye kazi ya Mungu ukiweka maslahi mbele unashindwa kazi ya Mungu. Ni taarifa fupi ambayo nilikuwa nataka kushare na nyinyi ndugu zangu, ya kwamba tuweni makini mahali tunapoabudu, ni kwamba pana Mungu wa kweli. Ni jambo ambalo limenisikitisha sana, watu wawili ambao walianza vizuri lakini sasa hivi wameenda kwenye ugomvi. Kauli ya huyu mchungaji anadai ya kuwa anataka kuchukua vyombo vyake. Kanisa ni dogo sana, lakini anataka kumpokonya vyombo vyake, na anamwambia kwamba ameshampa tarehe ya mwisho ya yeye kumrudishia vile vyombo. Na ukiangalia kanisa ni la watu kama 15, bado halijawa na michango mikubwa ambayo inaweza kumfanya huyu anunue vile vyombo. Mimi hichi kitu kimeniuma, nimeamua kushare na nyinyi kwa sababu ni mambo ambayo tunayoyakemea siku zote. Ni mambo ambayo tunayojaribu kuwaambia watu kwamba kuweni makini, alafu unakuta mtu anakuja kucomment hapo kwamba wewe unawazungumzia wachungaji vibaya. Mimi siwazungumzie wachungaji wa Mungu vibaya, nawazungumzia wachungaji ambao hawajatumwa na Mungu, wanawachafua wachungaji wa kweli. Huwezi kuniona mimi namzungumzia mchungaji wa kweli vibaya, hapana. Nazungumzia wachungaji ambao ni washetani, ambao wanataka kujifananisha na malaika wa Mungu, wachungaji ambao wanawekeza akili zao kwanza kwenye fedha, umeona, kuliko neno la Mungu, kuliko kuokoa nafsi za watu. Hicho ndo kitu ambacho mimi ninachozungumzia na kukemea. Kwa hiyo ndo hivyo, anadai vitu vyake na anamwambia anachukua hivi vitu kwa sababu hutoi sadaka. Kanisa la watu 12, sadaka gani ambayo inaingia? Sadaka ngapi ambayo inaingia? Na kama inavyofahamika, watu wengi sasa hivi wanatoa 500, 1000, sio wepesi sana kutoa. Umeona, sio wepesi sana kutoa. Anataka kila mwisho wa mwezi huyu mchungaji ama huyu kijana ambaye ameanzisha huduma hivi karibuni awe anampelekea sadaka. Ni mambo ambayo yanayochanganya akili sana, na anamwambia live kabisa ili uone kabisa ama hawa watu ni waajabu, watu ninaowazungumzia mimi. Anamwambia kabisa nataka kuchukua hivi vyombo kwa sababu kuna mtu mwingine ambaye naye amefungua huduma, yeye huduma yake japo ni changa, ila anatoa sadaka, anatoa kuliko wewe. Ni kitu ambacho kinachoumiza sana hawa watu, mambo wanayoyafanya, na ninasema tena na tena kwamba nitaendelea kuhubiri injili ya namna hii, sawa, mpaka pale ambapo Mungu atakapoamua kunistopisha ama kustopisha maisha yangu, kwa sababu watu hawajazoea injili ya kuwakanya manabii wa uongo, ya kuwaonya manabii wa uongo na wachungaji wa uongo. Hawajazoea injili hiyo. Wamezoea injili ya upendo kila siku, upendo, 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 toa, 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 fanikiwa, kombolewa, kombolewa. Hapana, sipo kwa ajili ya injili ya namna hiyo. Nipo kwa ajili ya kuonyesha ndugu zangu mambo yanayoendelea, ili wawe makini, hata kama wakikutana na wachungaji wa namna hii wajue kabisa hii hapa ni mitego ya shetani, hawa hapa ni mbwa mwitu, hawa hapa ni nyoka, sawa, hawa hapa ni wale majoka kutoka Rumi. Kwa hiyo ndo kitu pekee ambacho ninachodili nacho kwa ajili ya kuwafungua ndugu zangu macho ambao wanataka kusoma neno la Mungu, wanaosoma Biblia, sio wale ambao wanahukumu bila kusoma Biblia. Na nilikuambia kwamba Mkristo anapaswa kuhukumu kwa haki. Maandiko yanaposema kwamba usihukumu, maana ile hukumu utoayo ndio utakayohukumiwa, ni kwamba mimi sitaki kukuhukumu wewe kwa habari ya uzinzi wakati mimi mwenyewe nazini, lakini napaswa kukuhukumu wewe kwa habari ya uzinzi pale ambapo mimi sizini. Maandiko hapo very clear, na nitakuja na hili somo la habari ya kuhukumu. Bwana Yesu asifiwe.